Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION.
Has billion.
BARAKA DA PRINCE, Baraka cheusi fulani hivi kama HB HAS BILLION, eh? Yes, bwana, story kamili inasemekana kwamba BARAKA DA PRINCE ameamua kumtumia mpenzi wake Naj kwa zaidi ya miaka 4 bila kuonesha dalili ya kumweka ndani. Yani miaka 4 kila kitu kama dadi na mami wanafanya, lakini nothing is going on. Sasa HBS video imebidi nisogeze karibu na masikio yako pia uweze kuisikia kwa undani zaidi, na ikabidi pia niongeze, yani niipe nyama na watu ambao pia wameingia kwenye mahusiano muda mrefu zaidi na hawaoneshi dalili ya kufunga ndoa, dalili ya kuvishana pete, yani tu ni ghetto, ndich, nje hivyo. Sema kama ndo kwanza kabisa unaotembelea ndani ya HB TV, una kazi moja tu ya kufanya, eh? Bonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kinakuja pia alama kikengere, unakibonyeza mara moja, and HBS video na will be here for this information full like that way. Yeah, tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yo, mambo ni aje? Mambo ni gani? Mambo vipi? Karibu ni kuinform juu ya BARAKA DA PRINCE. Leo bwana ameweza kuandamwa na moja kati ya cash cash ambazo zinasemekana kuwa BARAKA DA PRINCE ameshindwa kufanya lolote lile juu ya mpenzi wake ambaye anaenda kwa jina moja tu kama Naji, eh? Yes, anajulikana kama Najma. Inasemekana mpaka kufikia siku ya leo, ikiwa ni majira fulani hivi ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza 2019, BARAKA DA PRINCE ameweza kutimiza kipindi cha miaka 4 akiwa yuko na mpenzi wake anayeenda kwa jina la Najma ama Naj. Kwa sasa hivi wakiwa wanaishi pamoja, na mara nyingi Naj amekuwa akitoka Tanzania na kuelekea nchini Marekani, I mean nchini Ujerumani ambapo wazazi wake ndipo wanapopatikana, lakini skendo zinatokea nyingi kinoma na skendo zote huwa zinaisha pia, na mwisho wa siku wanajikuta pia wamerejea kwenye ulimwengu wa penzi, ulimwengu wa mahaba, na maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa tetesi zinazovuma zaidi ni juu ya kipindi ambacho BARAKA DA PRINCE ameishi na mpenzi wake huyo na hakuna kinachoendelea. Labda ngoja nikusogezee baadhi ya vitu ambavyo vimefanya mpaka watu kuweza kuwaongelea kwa kiasi hicho. Ni mara baada ya BARAKA DA PRINCE kuonekana anatumia tu, yani halipii chochote kile, na story kamili iko namna hii hapa. Zikiwa ni siku chache sana ambazo zimepita, MC Pilipili alionekana akiwa amemvisha pete mchumba wake, na ilikuwa ni moja kati ya matukio ambayo yalikuwa ni ya kushangaza kidogo, kwa sababu MC Pilipili alionyesha udhaifu mnene zaidi kwa mjibu wa comment za watu ambao walikuwa na comment kupitia mtandao wake zaidi ule wa Instagram, eh? Yeah, like that way. Na inasemekana kwamba kwa sababu MC Pilipili alikuwa na uchungu zaidi na ulimwengu wa mapenzi, ilifikia hatua akawa analia kipindi ambacho alikuwa amemvisha MC Amin ni Cute Mena, mara baada ya yeye kuweza kumpatia ile picha ambayo ilikuwa ni picha ya ndoto zake za muda mrefu, picha ambayo ilitengenezwa kichwani mara baada ya Mena kuvishwa ile pete. MC Pilipili alionekana akiwa analia sana kwa uchungu wa furaha ambao alikuwa hajawahi kutegemea kwenye maisha yake yote, lakini by the way ni kitu ambacho kilileta positive pia impact kwake, kwa sababu kilitimiza lile lengo ambalo alikuwa ameshalilenga kwa kipindi kirefu zaidi, na maisha yakawa yanaendelea kwa namna ile pale, au sio? Yeah, ilikuwa namna ile pale. Sasa Mara baada ya MC Pilipili kumaliza shughuli zote ambazo zilikuwa zinaendelea, ni kwamba kuna skendo nyingi ambazo zilijileta ndani ya mitandao ya kijamii na watu wengi wakawa wanazungumza vile ambavyo wanafikiria, wanahisi, wanaona pia, mpaka ikafikia hatua sasa mambo yakawa yameenda mpaka kufikia kwenye upande ambao Baraka Da Prince anao mara baada ya Baraka Da Prince kuonekana kwamba hakuna anachokifanya juu ya mahusiano ya kimapenzi pamoja na mpenzi wake ambaye yuko naye kwa sasa na anayeenda kwa jina hilo kubwa zaidi kama Naj, au sio? Yeah, ilikuwa iko namna hiyo hapo. Swali lilipokuja kuibuka ilikuwa ni kwa nini Baraka Da Prince anaishi na mrembo ambaye haoneshi dalili yoyote ile ya kumuoa? Maana wanasemaga kwamba dalili ya mapema zaidi ya watu wawili kuingia kwenye ulimwengu wa ndoa ni pete ya uchumba, na pete ya uchumba huwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakuthibitishia kuwa huyu mtu uliye naye bwana ni mtu ambaye unaenda kuwa naye kwenye maisha, yani anakupa assurance ya ndoa. Lakini kwa upande wa Baraka Da Prince hakuna kitu kama hichi ambacho kilikuwa kinaendelea, na nobody knows, nobody knew about this kama ingeweza kujitokeza kwamba wametimiza miaka 4 lakini hamna kinachoendelea. Na kitu ambacho Beka bwana Flavour amekuja ukiandika kupitia IG Insta ya kwake ndio kitu ambacho pia kimekuja kutengeneza maana zaidi ya kwa nini wanaume ambao ni mashuhuri zaidi especially wanaume ambao wako kwenye social media huwa hawaoi haraka iwezekanavyo, na kwa nini pia wanajikuta wao wanakuwa wanaingia tu kwenye ulimwengu wa mahusiano na at the end nothing goes on. Na alichokiandika Beka ndo kitu pekee ambacho inabidi tu nikisome kama kilivyo. And to you, give me your ears, nipe masikio yako alafu niambie ni kitu gani ambacho utakuwa umekielewa juu ya hili, au sio? Like that way. Twende ukasikilize nini ambacho amekiandika, then HBS Billion I'll be back to you. E bwana Beka Flavour kwa upande wake yeye alisema kwamba siku zote mtu anayekupenda hawezi akakuacha eti kisa story za mitandaoni. Yani siku zote mtu ambaye she is or he is in a real love with you hawezi akakuacha eti kisa story za mitandaoni. Kwa moja ama kwa mjibu wa vile ambavyo amevyoongea ni kwamba kwa upande wake yeye anaamini ya kwamba mara nyingi wasanii wa kisasa ama wasanii wa kisasa wanapoingia kwenye ulimwengu wa mahusiano huwa wanachelewa sana kuingia kwenye masuala ya ndoa, yes, na mara nyingi sababu kubwa zaidi ambazo huwa zinachangia ni kutokana na namna ambavyo wanakuwa na kashikashi hapa katikati, yani wanagombana, wanaachana, wanarudiana, au wanasemezana vibaya, wananuniana, sometimes wanasusiana kabisa hata kutafutana. Lakini vyote hivyo huwa vinajitokeza kutokana na masuala ya mitandao ya kijamii. Kama unavyofahamu, ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vina uwezo wa kusababisha watu waachane, lakini huwa wanajikuta wanarudiana na kuendeleza maisha kutokana na namna ambavyo mfumo wa maisha wenyewe unakuwa uko dedicated kwa ajili ya kazi zaidi, au sio? So kwa mujibu wa kile ambacho amekiongea Beka Flavour, inaonekana ya kwamba hata kitendo cha Baraka Da Prince kuishi miaka 4 na mpenzi wake, tunamzungumzia Naji Sadat, ni kutokana na namna ambavyo mfumo wa kazi upo, mfumo wa maisha unaenda na namna ambavyo wamekuwa wakiendelea, au sio? Hivyo ndivyo ambavyo yeye ameweza kusema kwa namna yake, na moja kwa moja watu wakachukulia hii point kama moja kati ya point ambazo amezileta kwa ajili ya kumtetea Baraka Da Prince. Hebu niambie kwa upande wako kama unafahamu, siku chache tu ambazo zimepita pia tuna Mheshimiwa Sugu ambaye naye pia amemvisha pete ya uchumba mpenzi wake ambaye amekaa naye kwa muda mfupi sana mara baada ya kuweza kuachana na Faiza Ali, lakini pia bila kumsahau UMC Pilipili ambaye amekaa na mpenzi wake Official Mena ndani ya kipindi tu cha muda mfupi ambacho kilikuwa ni cha ndani ya miezi 12 ambayo ni sawa na mwaka mmoja, na at the end akawa ameonyesha dalili ya kuling'oa jiko. Vipi kuhusiana na Baraka Da Prince? Miaka 4 sio mchezo mzee, yani mtoto amezaliwa na ameingia chekechea vile vile, lakini hakuna dalili ya kuonesha kwamba hawa watu wanaenda kuoana ama hawa watu wanaingia kwenye ulimwengu wa ndoa kwa kuvishana pete ABC. E bwana, mimi naitwa HBS Video na that is one of the information ambayo ilibidi tu nishushe karibu na masikio yako na nikusogezee karibu zaidi na macho yako vile vile, na kama ndo kwanza kabisa umetutembelea, hiyo ni moja kati ya habari, na ziko nyingine nyingi ambazo zimepita na nyingine nyingi zaidi ziko zinakuja like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sema kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya ili upate habari zote ambazo zinakuja na ambazo zimepita pia. Bonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kitakuja pia alama kikengere, unakibonyeza just once, yani mara moja tu, and the HB has billion. I'm coming to you with more information and with this information pia, au sio? I'm out. Tukutane tena baadaye kwa ajili ya habari nyingine zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike